Mambo imechemuka pale kanisa la JCM, na ndiposa tunasema JCM is on fire, na mambo yameharibika na mambo yamezidi kuchemka pale kanisa la JCM.
Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai umzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Langu jina ni Ite the one and only Safara Gathimiti, na huku ni ndani ya Kenya 360 News and we are always beyond the headlines. Kwa kweli nakuambia JCM is on fire. Nasema JCM is on fire, na nikimaanisha JCM is on fire haimaanishi ati JCM ati ni moto unaungua. Hapana, ni mambo imekuwa moto, mambo ni moto JCM, mambo inachemka pale JCM. Ndio unasikia na kuambia JCM is on fire. Si kumaanisha ati ni moto inawaka, hapana, ni kukuambia mambo pale ni moto. Kwa nini mambo pale ni moto? Ule jamaa mwenye alikuwa wa admin wa JCM Makombe ameresign. Ule pasta mwenye alikuwa wa Nyahururu ameresign pia. Ule pasta wa JCM mwenye alikuwa naimba wimbo Shiagaishia Dragon, mnamjua? Charles Wachira USA, mwenye anakuwaga USA aliresign pia yeye. So Bishop Ben right now we are talking, ameachwa mpweke, ameachwa mpweke. Yani JCM saa hizi, JCM mali inaelekea, hakuna mtu like atawachwa. Wale watu wenye walianza JCM wote wote walihama. Wale watu wote walianza JCM, hakuna mtu hata mmoja ako JCM. Wale watu wote walikuwa vizingiti wa JCM, the pillars of JCM, wote wamepotea. Lakini ile pigo kubwa yenye imepiga JCM ni Makombe mwenyewe vile alitoka. Ujue Makombe ndiye alikuwa the closest friend wa Bishop Ben na alikuwa the advisor wa Bishop Ben na aliresign. Kwa nini aliresign? Tunasikia ati Bishop Ben ile pesa yenye Ruto alipelekaga huko, baada ya William Ruto kuambia Bishop Ben ende hiyo pesa pale State House, Bishop Ben ni kama hakuguzisha kina Makombe ka kitu. Makombe akaanza kuandika pale kwa Facebook page yake, Makombe James, that anapitia wakati mgumu, watu wamkumbuke kwa maombi. Na hapo ndipo Wakenya waliingia pale kwenye comment section wakasema Bishop Ben ni kama hakumchotea kitu, ni kama hakumuwahi ka kitu kakukura, ni kama alimrukisha ile do. So Makombe Pilot, Makombe James alilia sana na akasema yeye ametoka JCM. Right now we are talking, JCM imetingika. Wale pillars wote walikuwa huko walitoka. Jamaa wa Mobile Space alitokaga, Morage Furnitures alitokaga, Masai Mokorino ule jamaa alikuwa anajitaa Maathai alitokaga. Wale walikuwa vizingitu wa JCM. Ndarugo Mawe alitoka, na wale ni wale ulikuwa unasikia wale pillars wa JCM Church. Sasa JCM ndio nakuambia mambo imechemka kwa sababu Bishop Ben right now hana mtetezi. Wale watu wenye alifikiria watabaki na yeye wote wamemgeuka, wote wamemruka. Hakuna mwenye anataka kuitanishwa na Bishop Ben, hakuna mwenye anataka kuitanishwa na hiyo kanisa ya JCM. Wote wamepotelea kanisa ya JCM na wanataka kwenda tuanzishe maisha ingine. So Bishop Ben right now amesema yeye anajua ako kwa battlefield peke yake na anajua hivyo ndivyo mambo inakuwaga. But yeye alisema akufi moyo, wa kuenda waende, wa kubaki wabaki, lakini Mungu atagawanisha dhani ngano na dhahani. Meaning what? Bishop Ben hata yeye ni kama anajua yeye ako ready for the battle, anajua wataenda, lakini yeye alisema hata waende, Mungu atampatia wengine. Saa hizi JCM si ile JCM ulikuwa unasikia, yaani wale watu wenye walikuwa the famous people, wale watu tu ungewaona kwa kamera za JCM. JCM ukiona kwa TV kuna picha tu unajua, kuna mtu tu unajua, utaona face yake imeletwa pale kwa TV, unajua huyo ni wa JCM, huku ni JCM. Lakini right now we are talking guys, right now we are talking, Nakwambia pale mambo imechemka, pale mambo si kama vile ilikuwa, pale mambo imechemka. So guys, muombe hii kanisa ya JCM kwa sababu inapigwa sana mpaka TikTokers nowadays inaitwa kiosk. Niliona pale TikTok watu wa TikTok wanaichamba sana, wanasema that that is a kiosk kwa sababu William Samoei Ruto alipeaga nani, Bishop Ben wa JCM alimpeaga milioni 7. Watu walikasirikaga, Gen Z by the way walikasirikaga na wakasema Bishop Ben aliwasalitigi. So hiyo kitu ilitumaga maGen Z wakasirike na wakasema that that is not a church, that is a, inaitwa nini, that is a kiosk, kwa sababu ati anakula pesa za umwagikaji wa damu. Right now we are talking now, JCM pale mambo imechemka vibaya sana, so watu wanaambiwa waombe ile church kama ni follow, but in other sense tukiangalia hii kanisa ya JCM, apart from tuseme zile few mistake, hakuna mtu anakuwa mkamilifu. Apart from zile few mistakes zenye Bishop Ben amefanya, tukiangalia on the other side, this bishop, kuongea tu reality, anafanyaga kitu inaitwa compassion. Huyu bishop, isipokuwa ni watu wanataka kupiga Bishop Ben, isipokuwa ni watu tu wanataka kupiga Bishop Ben daily. Ukikaa chini tu hivi tu, ukae chini tu uangalie kauzuri kamoja Bishop Ben wa JCM ashaifanya, hauwezi kosa. Mimi kuna video niliona last Sunday, sijaienda JCM, na mimi kuna video moja niliona ya guka fulani, Bishop Ben alisaidia ule guka mpaka nikamwaga machozi juu niliona that is a true compassion. Lakini watu wengi nowadays hawaonagi mazuri yenye mzee anafanyaga, ile mabaya ndio wanapigaga sana. Bishop Ben saizi tukiangalia uzuri yenye ashaifanya na tuangalie ubaya yenye ashaifanya, for real, for real, this bishop has done, amefanya mambo ya ajabu, amesaidia wengi, amesaidia wengi wasiojiweza. Bishop Ben, isipokuwa tu ni vile tu hizi vitu zinamsukuma vile, yani hizi mavita zimetokea. Bishop Ben, in real sense, bila kuongeza ama kudanganya, this man amefanya kitu. Bishop Ben, isipokuwa tu ni vile ameteleza kidogo tu, na hakuna mwanadamu atelezagi. Bishop Ben amefanya jambo. No, sasa saa hizi anacrucifyiwa ni kama mtu hajaifanya hata uzuri hata kidogo, lakini for real ukiangalia Bishop Ben na mavitu zenye amewahi fanya, compassion yenye ashaifanya, you can't compare mabaya yake na mazuri. Huyu jamaa amefanya mazuri, lakini watu wameamua kumcrucify for nothing. Watu wengi wanaona watu wakitoka kwa ile church wanaongeza bombshell, wanaongeza bombshell, wanaongeza bombshell, wanaongeza bombshell. Lakini what we can tell Bishop Ben wa JCM, ajipee nguvu wakati huu. Si kila mtu atasimama na yeye, na kila mahali kunakuwa na opposition, kunakuwa na opposition na watu wa kuunga, kuna watu wa kuunga mkono na wa kuvunja mkono. So sio kila mtu anafurahia kenye yule jamaa anafanyaga, na watu wengi wanatakaga wakati una fail. So Bishop Ben hata kama alifanyaga mistake, tuseme akachukua zile pesa za William Samoei Ruto, sidhani huyo mzee ana deserve kutreatiwa unyama, kwa sababu bado Bishop Ben kuna kenye amefanya, tunaweza angalia hivi na macho tuseme huyu jamaa ashaifanya kitu ya maana. Bishop Ben, tukuongea real for real for real for real, that gentleman ameguza mioyo ya maskini wengi, ameguza mioyo ya watu wengi wasiojiweza, ameguza mioyo ya tuguka twingi, tushosho twingi tusiojiweza, na watu wengi wazifanya vile huyo jamaa anafanyaga, lakini why tumeamua kumpiga, tumeamua kumpiga why? Mnataka arudi zero, mnataka au watu wenye anasaidiaga, tuseme Bishop Ben afunge hiyo kanisa, mtamsaidia? Utaona watu wenye wanajifanya wanampiga, hakuna hata mmoja atasaidia. Lakini wacheni niwaambie, tusiwahi sahau mazuri yenye mtu ashaifanya. Tunafaa tuna balance. Ukiangalia mazuri ya mtu, angalia mazuri, ukiangalia mabaya, angalia mabaya. Lakini sisi tunasema watu wache kuingilia sasa Bishop Ben, hata kama watu wametoka kanisa, wao hujui ni nini waliulizana, wacha kuingilia vita yenye hujui ni ya nini, lakini tuangalie mazuri. Kama mtu anafanya mazuri, alipo na mazuri yake. This is Kenya 360 News. I go by the name Safra Gathimiti. I love you so much, so much, so much, so much.